I hope uko mzima wa afya kabisa. Ni siku nyingine tena niseme asante kwa kuendelea kutuchagua sisi kuwa sehemu ya familia yako. Karibu kwenye mahojiano yangu na kocha Tigana, tupige na historia, tueleze kile ambacho amekiona kwenye usajili, lakini pia katika michezo ya kirafiki ambayo inaendelea, lakini pia Kombe la Mapinduzi ambalo jana litamatika kwa Mlandege kushinda magoli 2-1 mbele ya Singida Big Star. Mimi naitwa Ali, ungana mimi kwenye mahojiano yangu na kocha Tigana. Coach, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwema?
Kwema, niko vizuri.
Wazanzibari baada ya miaka 11 wamelibakisha kombe nyumbani. Hii ilikuwa na maana gani na fahari yao ikoje?
Yes, kwanza niwapongeze kwa kutoa ubingwa kwenye mchezo mgumu dhidi ya Singida United, Singida Big Stars, na tuseme kwamba ilikuwa ni kama vita vya bara na visiwani. Niwapongeze kwa ushindi, lakini ule ushindi haukuja hivi hivi, ulikuwa ni mpango mkakati wa kiufundi, wa kisaikolojia, wa kimbinu na hatimaye kuweza kupata matokeo ambayo yamewafanya wawe washindi.
Sawa, lakini watu wengi hawakuwapa nafasi timu kutokea visiwani Zanzibar kama itaweza kuchukua ubingwa. Wengi walikuwa wanampa Simba, Yanga, Azam, Singida pamoja na Namungo. Imekuwa vice versa. Hii ndio maana kubwa ya kusema kwamba mpira unadunda.
Yes, hiyo nao ni sehemu ya jibu kwamba mpira unadunda, lakini technically unajua Zanzibar wako vizuri sana. Technically, tactically wako vizuri. Inapokuja physically, matumizi ya maumbo kwenye mchezo wa mpira wa miguu, yani hawapigani vibuyu, hawagongani sana, wanacheza kwa nafasi. Pale ndo tofauti wa bara na visiwani unapokuja. Na sisi kwetu timu zetu zote hizi za bara tano zilizokuwa zimealikwa zina professional wa mataifa mbalimbali wengi. Ni sehemu ambao inafanya uzani wa kwetu kuwa mkubwa kuliko upande wao, lakini wamefanya kama case study, wakaona wanajikwaa wapi, ndio maana hawapati matokeo. Kwa hiyo wakajipanga kutokana na ushindani wa sasa. Kama una mbinu, hakikisha una mbinu zilizo bora zikusaidie kwa mtu ambaye yuko bora. Na kitu cha pili ilikuwa ni mpango mkakati wa mashindano, ikiwemo format pia iliwanufaisha kwa haraka sana, kwa sababu kuwa na timu tatu sasa hivi kwenye kundi kuliwafanya mtu acheze kwa timing ya hali ya juu sana. Ukimwangalia Mlandege, game ya kwanza kasare, akaja akashinda kwa Simba, it is obvious kashapita kwenye kundi, lakini jiulize kama kungekuwa kuna mchezo wa nne, yani kuna mchezo wa tatu ambao Simba akiwa amepoteza mchezo mmoja, kungekuwa kuna michezo miwili mbele, kulikuwa kuna possibility kubwa sana Simba kushinda miwili akapata pointi 6 akaenda kwenye makundi akabadilika. The same kwa Young Africans ni kwamba alicheza kwa timing hiyo ya mchezo wa kwanza kushinda jioni sana, mchezo wa pili akaenda sare, akaja akapata pointi 4, hazikumfanya awe amefuzu. Kwa hiyo format pia iliwanufaisha kurahisisha kwa timu kuingia finali, kuingia katika hatua muhimu ya mtoano katika mabadiliko haya. Lakini unaweza kuona kwamba walichoka unyonge, kama kulikuwa kuna mpango mkakati wa kinchi hivi kwamba tujiandae kwenye Mapinduzi Cup tu battle na timu za Tanzania bara, na kwa maana ya kwamba wamekwenda kutoa ubingwa, tunaweza kukubaliana kwamba wameshinda vita wao. Yeah.
Wazanzibari wanalalamika kama vilabu vya Tanzania bara haviwatendei haki. Tukizungumzia namaanisha Simba na Yanga, hawa ndi mababa wa mpira hapa kwetu. Kupeleka wachezaji ambao hawapati nafasi na kuwakia mix na wachezaji kutoka B, huoni kama wanawakosea heshima Wazanzibari ambao wanatamani kuona wachezaji wakubwa kama ambavyo huku sisi tunawaona?
Yes, naungana nawe, na kwa sababu ni ngumu kwa Wazanzibari wote kuja Tanzania bara Simba na Yanga wanapocheza. Kwa hiyo inapokuwepo kule inakuwa ni fursa kwao, kuweza kuona wachezaji wakubwa wa Tanzania bara. Lakini waandaaji nao wana jukumu la moja kwa moja la kutengeneza mvuto, attraction ambayo itawafanya Simba na Yanga wasikose nao kwenye tournaments. Kwa mfano tournaments ilikuwa na wiki mbili, ndani ya wiki mbili, kwa sababu inaanza tarehe 1 mpaka tarehe 13 ni takriban wiki mbili. Kama unaweka na mzigo mkubwa kwamba labda bingwa anachukua milioni 500 mfano tu katika hali ya kawaida, sidhani kama Yanga anaweza kumpumzisha Mayele, Simba anaweza kumpumzisha Piri na wengine wenzake wachezaji wakubwa kwenye timu. Watakuwa wanaziwinda katika muda mchache wapate faida ambayo inaweza kuwasaidia kurun operations za club. Kwa mfano mtu atakaochukua mfano milioni 500 zingalikuwepo akachukua moja club, zitakufanya kwenye dirisha la usajili uongeze kitu, kama kuna madeni ya wachezaji, allowance na nini ukawalipa. Kwa hiyo Ni win-win situation, ni two way traffic kwenye kuboresha kwa ili Simba alete watu walio bora na Yanga walio bora. Ni lazima pia kuwa na attraction, mvuto. Kwa mfano mtu anaamini kwamba amemsajili mchezaji mkubwa katika klabu yake kwa matumizi ya kimataifa. Tunaelekea michuano ya kimataifa, anawaza kama ataumia kwenye mashindano haya ya Zanzibar, thamani yake katika kimataifa ni ipi? Lakini wape room ambayo inaweza kufanya kwamba kama ataumia mtu, wanaweza kusajili mchezaji mkubwa pia wa kimataifa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ingekuwa ni sehemu ya kuboresha, na Simba na Yanga unapoambia ndani ya wiki moja wanagombea milioni 500, hakuna ambaye angewaleta wachezaji wepesi.
Kwa Simba wako Dubai, jana wamecheza mchezo wao wa kwanza na dhidi ya timu kutokea pale pale Dubai ikiwa ina pointi 4 na iko nafasi ya mwisho. Amepoteza kwa goli 1. Wana mchezo mwingine dhidi ya CSKA Moscow kutokea kule Urusi. Binafsi ni tunasema kama ni pre-season ya Simba Dubai. Kwako unaichukuliaje na matokeo ya kufungwa mchezo wa kwanza itakuwa imeongeza kitu gani kwa Simba?
Yes, kwanza Simba amepata mechi mbili nzuri zenye level ya kimataifa, zenye quality na varieties tofauti. Kikawaida mwalimu mpya anapokuwa na timu anahitaji kuona wachezaji, tuna assemble wachezaji, uangalie kwenye maagizo yako ya kucheza umefanikiwa vipi, na tunashauri katika mechi za kwanza ziwe nyepesi, alafu unakwenda kwenye intensity. Sasa ratiba yao iko vizuri. Wamecheza mechi nyepesi kimtizamo dhidi ya timu ya kutoka Dubai pale El Dhafra, na Simba amepoteza kwa bao 1-0. Kiufundi mwalimu anaweza kuwa amepata kitu kikubwa kuliko matokeo ambayo ameyapata. Sasa anakwenda kuaddress mchezo dhidi ya CSKA Moscow kutoka Moscow kwa maana Urusi, ambayo inacheza UEFA Champions League mara kadha wa kadha. Maana yake sasa anakwenda kwenye ushindani mkubwa akiwa ameshajua jinsi gani wachezaji wake wanaweza kutimiza wajibu wao kwa kupitia mchezo uliopita. Ni faida sana kwa Simba Sports kwenye muda mchache huu kupata mechi mbili za kimataifa na za kucheza away, kwa sababu mentality ya games unapocheza home na unapocheza away ni vitu viwili tofauti sana. Kwa hiyo ni faida kubwa kuona mchezaji, ujasiri wa mchezaji moja moja anapokuwa ugenini anatumikishwa vipi, kwa sababu mechi nyingi pia za Champion League ya Afrika watakaocheza Simba, tatu zitakuwa ugenini, tatu zitakuwa home. Mtu ambaye anaweza kukupa kitu nyumbani, kuna wachezaji huwa wanabadilika ugenini, hawezi kukupa kile kitu. Kwa hiyo kiufundi zimekuwa na faida sana hizi games mbili.
Watu wengi huwa wanamdharau Kibu Dennis. Kuna watu wanasema Simba wamepigwa, lakini pia watu wameshtuka baada ya kocha Robertinho kusema kwamba Kibu ndo mchezaji anayemvutia zaidi Simba na anaamini kwenye miguu yake kuna kitu na atakifanyia kazi ili hicho kitu Watanzania wakione. Wewe ni kocha, huwa mnatizama kitu gani mpaka unasema yes huyu ana kitu, ama naye pia ni kama Robertinho ulikiona hicho kitu kwa Kibu?
Yes, kwa Kibu nilikiona. Kwa Kibu nilikiona na bahati nzuri sana kukiona kwenye wakati huu. Nimekiona miaka mitatu minne nyuma. Yes, Kibu bahati nzuri nimemfahamu kabla hajakuja upande wa Mbeya City. Namfahamu kwa kupitia kocha pia Matias Wandiba yule ambaye yuko kwenye Geita, ambaye ndo alishift naye kutoka kule akaja naye pale. Kibu amekuja Simba akitoka Mbeya City. Mbeya City alikuwa amefunga goli 7 katika msimu. Kaja Simba Sports kwenye ushirikiano mkubwa wa kaka zake walio bora, kaja kutoa mchango kafunga goli 8 kwenye msimu wa kwanza. Tosha kabisa kusema alikuwa na kitu cha ziada kwenye uchezaji wake. Amekuja mabadiliko ya mwalimu wa pili yamemfanya asionekane kwa nafasi kubwa sana. Ameondoka kwenye uwezo wa kufunga, amekwenda kwenye kukosa kwingi na nini, maneno mengi yakawa yanazungumzwa. Lakini mwalimu alichokiangalia kwake, utimizaji wa wajibu ambao kama mchezaji mwalimu amempa mchezaji wake, katimize kitu hichi, katimize kitu hichi. Ndio maana mwalimu anampenda sana. Niliwahi kusema Kibu katika playstyle yake ana combine vitu viwili. Ni fighter kwa maana ni mpambanaji, alafu ni finisher. Kwa hiyo hizi huduma mbili anaweza kukupa. Anapambana kwenye kupora mipira kwa wapinzani, kuirudisha kwenye timu, anawapa wapinzani, anaweza kwenda kumlalia mtu, akampiga kikumbo, akaingia na mpira akafunga. Lakini pia anaweza kufunga kwa kupasiwa. Akakaa kwenye eneo la kufunga, akapewa mpira mzuri, akafunga. Hapa ndio tofauti wa mchezaji mmoja mmoja unapokuja. Sasa kwa nini mwalimu anaamini kwamba Kibu ana kitu cha kuweza kumpa? Kwenye philosophy ya mwalimu anamuona huyu mtu ni ana kitu ambacho akimuendeleza akakijumuisha na wenzake atapata zao lililo bora sana. Ndio maana amempointi kama mchezaji wake key kwa wakati uliopo.
Tunaona Simba hiki ni kipindi cha usajili.
Wao hawajasajili zaidi ya Saido Ntibazonkiza, lakini pia na mwalimu mpya. Watu wanatafsiri kama ndio matatizo yao, wameona yanatosha kuyatibu, ama kwako unaona Simba pia wanahitaji kusajili mtu mwingine kwa siku hizi mbili zilizobakia?
Yes, nilikuwa natizama kwenye level ya uwakilishi wa kimataifa, nilikuwa nafikiri kwa haraka kuna idara zinatakiwa ziongezewe watu. Ntiba amekuja, Ntiba ni utility player, anaweza kukuofa upande wa kushoto, kulia, akacheza vitu vingi sana ndani, lakini position yake maalum utajiuliza ni ipi, unaweza ukapata kidogo ukakasi. Yes. Kwa hiyo nilidhani walikuwa na haja ya kuongeza mtu kwenye safu ya ushambuliaji ambaye ni pure striker ambao angeweza kwenda kushirikiana kina John Bocco kwenye level ya kimataifa. Ili Bocco anapokosekana akina Abibu Kiombo, akina Kibu, kutoka alipo Bocco na Kibu, alipo Bocco na Kiombo pana gap kubwa, ili angalau kuli reduce lile gap. Hiyo ilikuwa ni kitu ambacho hakikwepeki. Kwa ukimwangalia Ntiba wanaweza kumtemzi pia kwenye idara ya midfield kama attacking midfield na nini, lakini pia kulikuwa kuna haja ya kuangalia center back ambapo Onyango na Inonga sasa ameumia, huwezi kujua utimamu atakaorudi nao na Februari na mechi ndo zinaanza. Lakini pili, mtu kama Joash, yes, Joash anakupa wiki hii afu anakunyima wiki ijayo, kwa maana Joash Onyango. Ukimchukua Kennedy Juma, Watara hawajamwamini, labda mwalimu huyu akamwamini moja kwa moja. Ukimwangalia Kennedy pia mnapokwenda kwenye level ya kimataifa, ana nguvu, ana umbo kubwa, panahitaji maarifa makubwa sana pale. Kwa hiyo nilidhani kwamba Simba alikuwa na nafasi ya kuongeza mtu mmoja kwenye center back, kwenye idara midfield ambao sasa tuna Mtemzi kama Ntiba ni mtu wa kwenye idara midfield na kwenye attacking. Kwa hiyo angepata watu watatu wangekuwa kitu bora sana. Kwa kuwa ameshampata mmoja, dirisha lipo ndani ya siku mbili hizi, wakimbizane kwenye kumpata mtu wa hawa watu wawili au mmoja kwa kuanza.
Kuna story Simba wanamtaka Kabange Soza. Ni mmoja wa viungo hatari kutokea pale TP Mazembe. Faida ya Kabange Soza kama Simba atafanikiwa kumpata, anaweza kwenda kutibu ile kujibu yale maswali ambayo watu wengi wanakuwa wanauliza kwa Kanuti, Mzamiru Yassin na Mkude.
Yes, anaweza kuadi kitu kikubwa sana pale ndani, Soze wao wanamuita. Anaweza kwenda kuadi kitu kikubwa sana kwenye idara yao ya midfield kwa kweli. Anaweza kuongeza kitu. Nimemuona ni mtu mwenye uwezo mzuri. Kwa hiyo na kwa Kongo mara nyingi sana hapa Tanzania mpira ukikushinda wewe umekushinda wewe mwenyewe tu, lakini mara nyingi wanafanikiwa. Kwa hiyo kama anakuja anaweza kuongeza kitu. Mashaka huwa anakuwa mtu wa kutoka taifa jingine kuchange atmosphere na nini, inaweza ikachukua slow, watu wakaona kama hamna impact, lakini kwa Soze angeweza kuwafaa.
Na wanahusishwa kuwa wamemalizana na Makusu baada ya kumkosa Manzoki. Kwako gepo la Manzoki na Makusu unalizungumziaje kabla tujakwenda kwenye upande wa faida kama Simba atafanikiwa kumpata Mundele Makusu?
Makusu level nyingine. Makusu rafiki yangu asikwambie, level nyingine. Makusu nimemuona game nyingi sana na ni muda kidogo anazungumzwa kwenye soko la usajili. Kama wakiwa wamempata wakamkosa Manzoki itakuwa ni option nzuri zaidi. Kama yani ni sawa na ulitarajia kupata zawadi ya gari aina ya Corolla alafu unakwenda kupata labda Mercedes Benz, utakuwa umepiga sana hatua. Yeah.
Kwa hiyo Makusu ni mmoja wa washambuliaji hatari
zaidi ya Manzoki. Zaidi ya Manzoki.
Tukiangalia vita ya ushambuliaji tunaona Singida wanaye Kazadi, Yanga wana Mayele, Simba wameenda kumtafuta Makusu, Azam tunamwona pale juu yupo Idris Mbombo pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Hawa striker kwako, yupi ni striker ambaye hatari sana kiufundi, anaweza kukufa vitu vingi tofauti na wenzie?
Yes, swali zuri. Kwenye kuofa vitu vingi, Dube anaweza akawa yuko bora sana. Dube anaweza kufunga, anaweza kuchezesha. Umeelewa? Lakini ukitaji clinical finisher, takwimu zitambeba Mayele kwa wakati uliopo. Lakini behind Mayele unaweza kumwangalia Idrisa Mbombo. Idrisa msimu uliopita alicheza dakika 902, ni sawa na wastani wa game 10, si ndivyo? Japo alikuwa amecheza kwa dakika, kwa maana ya kuingia substitute na kutoka, alifunga magoli 9. Huyu mwanaume ana hatari sana. Hakufika nusu ya muda uwanjani ambao aliutumia Mayele wala aliotumia mfungaji bora George Mpole. Kwa hiyo rekodi yake ilikuwa iko kubwa sana.
Yes, kwa hiyo kila mmoja ana sifa yake tofauti, lakini mtu ambaye anaweza kufanya kitu, mwangalie Dube ameflop kwenye kushuka, mwangalie kwenye kuassist, na before kuassist anafanya kazi gani? Sasa hivi bwana mdogo wa kina Nado, kuna mpira unakwenda kugusa tu wavuni, kazi ya kipunda kaifanya yeye, lakini sometimes anakuja kusimama kama striker na sometimes anatoka anakwenda kucheza kama playmaker au midfielder. Ni kitu kizuri sana kile, yeah.
Yanga sasa hivi wamekuwa hawahitaji tena huduma ya Faisal kwa mtazamo wa mashabiki. Faisal amekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Yanga. Wewe ni mwalimu, athari ambayo Yanga wataenda kucheza pasina Faisal unaionaje? Na faida ya Yanga wakicheza pasina Faisal pia unaionaje?
Niseme tu kifupi kwamba Faisal angekuwa hana matatizo na Young Africans, angeadi kitu kikubwa sana kutoka kile ambacho wenzake wanaacha. Huu ni ukweli usiofichika. Mnyonge mnyongeni, haki zake mpeni. Kwenye kumtemzi kwamba bwana mdogo ameflop au hachezi vizuri, wanamtemzi kutokana na mazingira haya. Ndio maana katika mchezo dhidi ya Azam baada ya kupata matokeo, niliona mashabiki wa Yanga wanarudi nyuma, wana ndio walioimba tumtake Faisal.